Because Odinga joined William Ruto, kura za Wakisii zimeenda. Sababu Wakamba walikuwa na Raila na Raila akaamua kwenda broad based government, wakasema sisi hatuendi hapo, kura za Wakamba haziko. Waluhya Natembeya ameingia pande ingine, anasema sisi hatuingii kwa hiyo platform. Nani amekuwa irrelevant? Moses Wetangula, ma DVD amekuwa relevant. Sasa Natembeya, hata nimeona Boni Khalwale anaondoka UDA. Boni Khalwale is getting out, is exodusing. Anatoka UDA. Na hivyo ndio nilikuwa nimewaelezea hapa. So Odinga alikuwa anaondoa watu wenye wangemsaidia William Ruto kwa serikali yake, amewatema wote nje. So Odinga ndiye ataweka kufuli. Unajua sasa ndio wameanza kurealize, oh, msiamini Raila sana. Sasa ndio watu wa Kenya Kwanza wameanza kuongea. Don't trust Raila Odinga. Msilale kwa masikio, mlalie masikio kabisa na mfunge macho. Jicho moja mfungue. Raila Odinga might end up removing all potential people in our party. Awateme hapa nje, tubaki tukiwa hivyo. Na hivyo ndio Raila amekuwa akifanya. Sasa hii kama wameamuka saa hii mimi sijui, lakini Odinga managed to exit. Odinga managed to expel Rigathi Gachagua. He managed to remove Ndindi Nyoro from the committee ya budget. He managed to remove ndio Ndindi Nyoro akasirike na hii serikali, na Raila Odinga amekuwa successful in that. Raila Odinga ndiye amefukuza Justin Muturi, ametoka pale, na hiyo ndio scheme yake. Very nice in terms of politics, very nice, but blame inarudi kwa William Ruto. So Raila anaondoa, blame inarudi kwa Ruto. Raila anaondoa, blame inarudi kwa Ruto. That is how Raila plays his politics. And I told people earlier here, they thought I was joking. The way I see politics is different from so many people, and I can tell you that. So where are we going now as a country? Kuna possibility ya Raila kuimpeach Ruto? Yes, a very very big possibility. Because let me tell you the danger part here. Na hiyo ndio, thank you for this question, Adi teacher. Nataka nikuambie umeleta very good question at the right time. Is there a possibility Odinga can impeach William Ruto? Yes, I can say it. Na kuna hiyo nafasi yenye iko wazi, the possibility of impeachment. I can tell you why Odinga is playing the card you are seeing. If hawa watu wa William Ruto ama Ruto mwenyewe na dogi zake, they can't tame their mouth, wajue wanaongelea kuhusu Raila namna gani, wajue wanaongea kuhusu Raila kivipi, wajue the way they prosecute their points to Raila Odinga. Wakijaribu kuongelesha Raila vibaya saa hii, wakijaribu kuongelesha Raila vibaya saa hii, watukane Raila, wadismiss Raila, let me tell you, it will be very simple, very simple. Odinga will just say, hii serikali niliwapatia experts wakati niliona inaenda kuzama. Sisi hatukuwa ndani ya serikali. And let me tell you why Odinga is insisting about this thing of mimi siyuko ndani ya serikali. Mumesikia Raila Odinga akirudia hiyo kitu mara si moja. Mumesikia hamjasikia? Someone confirm before I proceed. Mumesikia Raila Odinga akiongea mambo akirudia akisema hayuko ndani ya serikali. Ushajiuliza kwa nini? Acha nikuchanue hapa leo hii. Mimi hakuna mtu atanilipa kwa hiyo, lakini nitawaambia for free. Umesikia Raila Odinga amerudia mara si moja akisema mimi si yuko ndani, sisi ODM hatuko ndani ya serikali. Thank you because mmeconfirm. Sasa nitawaambia hiyo kwa nini Odinga anarudia eti hawako ndani ya serikali, sababu Odinga anaogopa Ruto, that Ruto might leave that office anytime. Kitu ya pili, Odinga anasema hayuko ndani ya serikali because ashajua maovu ya William Ruto, hiyo uchafu isiende kumguza. Mnanielewa? That's why Odinga is insisting he is not in government. In fact, siku haiwezi pita kabla Raila Odinga aongee it is not in government. The reason as why Odinga is insisting is not in government so that ile maovu ameona iko kwa Ruto, ile uongo iko kwa Ruto, ile wizi iko kwa Ruto, Odinga asihesabiwe. That's why anajaribu kusema Sisi tulimpatia tu experts. Tuliona wa kumsaidia jinsi ya kuraise uchumi ya taifa, na hiyo ujue ni political. So Odinga is trying to distance himself, and that's what exactly people like Mandago, people like Amason Kingi wameona. Na leo Amason Kingi kuongea, usifikirie Amason Kingi ndiye anaongea, ni William Ruto anaongea kwa niaba, I mean, ni Amason Kingi anaongea kwa niaba ya Ruto. Ruto ndiye amewapatia information. Mimi I don't trust Raila Odinga. Ruto ndiye amewaambia hivyo, ndiye ameambia Amason Kingi Raila Odinga is not sincere. Ndiye ameambia Amason Kingi na Mandago. Mandago akiongea ni Ruto, Sudi akiongea ni Ruto. Hapo mwenye angeongea zaidi ni Murkomen, lakini sababu Murkomen yako kwa docket pale ya uwaziri, sasa wanatumia Mandago. So Mandago ndiye ameongea, imesemekana kuwa ambia Raila hatumwamini, we are not trusting Raila Odinga. Tell him the truth, we are not trusting him. So that is why unaona venye tunazungumza na hii venye nawaongeresha sasa hivi, Odinga ana insist. So hiyo the way Odinga is insisting that is not in government is what is scaring. That is what is scaring akina Mandago. Then there must be something Raila Odinga is looking for. If he's not in government and he has been given positions in government, amechukua actually half of government, Raila Odinga, and he's coming out clearly to say, I'm not in government. That's why Karen Nyamu, that's why Aaron Cheruiyot, that's why Amason Kingi, that's why Mandago wanasema Odinga tangaza msimamo. Let me warn these people from Kenya Kwanza. Wengine wenyu mnaweza kuwa mko wanasiasa lakini hamuelewi siasa. Wengine wenu inaweza kuwa ni wefu iliwapata mkachaguliwa bila kuelewa politics. Acha niwachanue kidogo. At this point, be very very careful what to address Raila Odinga at this point. You know, I'm not advocating or defending Raila Odinga. I'm only putting it as it is and what I'm seeing going forward. At this particular point, be very careful on how you are addressing Raila Odinga. We may not talk stories za 2027. We might be talking about impeachment because impeachment ya William Ruto is ripe. At this point, the Kenya Kwanza members of parliament, they should be very, very careful. Very, very careful. And I repeat, very, very careful. Because we might not even be speaking about 2027. Biashara ya Ruto inaweza katishwa hapa venye tunaongelea hapa, because mkiongelesha Odinga vibaya, ataambia Mbadi, ataambia Opiyo Wandayi, ataambia Joho, na hao watu wanaamini, wana trust Raila mbaya mbovu, ataambia Oparanya to resign from that government. That's what Odinga will do immediately. If you threaten Raila Odinga, hiyo ndiyo atafanya immediately. Ataita hawa mawaziri awaambie resign from that government. They will obey. They will obey. They will obey. They will obey Raila Odinga. I can tell you here for free. Immediately they obey Raila Odinga it resign from that government. Kikuyus will celebrate. Kikuyus will celebrate. And now members of parliament, many members of parliament from Kikuyu land, to redeem themselves, wengine kutoka Ukambani, wengine from Eastern Kenya, itakuwa ripe. Sasa Nyanza mzima wataingia wote. Impeachment ya Ruto can take only 2 minutes. 2 minutes atajipata ako Sugoi. 2 minutes. That is why William Ruto is on the crossroads. Raila amemkosea, ameshindwa kumwambia. Raila anasema yuko in the broad based government. Ruto anashangaa sasa, unasema nini mzee? Ruto ameshindwa kuongea, na mnajua Ruto ni mtu wa kuongea, lakini ameshindwa kuongea because of the situation Ruto might face before 2027. And I can tell you that for free. It's not possible Mandago to condemn Raila Odinga directly. That is Ruto speaking indirectly. Na ikiendelea hivi, Raila akiendelea kuinsist, if Raila akiendelea kuinsist kuwa is not in this government, is not in the broad based, they are not in government, they gave only Ruto the experts. Hiyo kitu ina mauchungu kwa Ruto.
Kitu Ruto ako na mauchungu sana ndani yake. Hivyo Raila venye anaongea, it is not resonating well with William Ruto. I can tell you, and I told you, Raila came to sabotage this government further. So how Ruto managed to impeach Rigathi Gachagua was a big blunder. Now, unaona kwa Gachagua mambo inachemka. Kwa Raila kuna shida. Pale Rift Valley vita. Sasa kwingine hapa nimesikia Meru vita. Kisii Matiang'i ametake over. Sasa Ukambani hakukaliki. Kalonzo ametake over. Sasa ni wapi?